Il y a plus de multitude de personnes. En commençant dehors,
Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC jijini na tarafani Uvira. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu kila siku asubuhi, mchana, jioni na usiku, tafadhali sana na kuomba uweze kulike na kusubscribe Baraka1 TV. Pia unaweza kushare, inakuwa ni jambo la muhimu sana. Na hatuishi tu kwa YouTube, pia tuko Facebook na tuko pia TikTok. Unaandika tu Baraka1 TV na utapata taarifa zetu kila siku. Ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa kwanza 2024.
il y a plus de multitude de personnes.
Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona
En commençant dehors,
hawa watu hapa, mamia ya watu ni kina mama, vijana, ndo wengi wengi sana. Hapa ni maeneo ya Kashobwe, nyumbani kabisa kwa Bwana Moïse Katumbi Chapwe. Nafikiri tuliweza kuchapisha makala jana ambayo yaliweza kuashiria kwamba Bwana Moïse Katumbi amewekwa chini ya ulinzi, uangalizi mkubwa wa jeshi la taifa pamoja na polisi na vyombo vya usalama. Sasa wananchi wa Kashobwe baada ya kusikia hizi taarifa kwamba kiongozi wao amewekwa chini ya ulinzi na wakachukua maamuzi magumu, ndo haya hapa usiku mzima wamekuja kukaa hapa, wanasema kwamba kiongozi wetu hapa hatoki, haendi kokote. Ili kumtoa hapa inabidi kwanza sisi wenyewe watu mtutoe hapa, unaona. Kwa hiyo ndo hali ambayo iko Kashobwe sasa hivi. Sasa niko najiuliza kwamba je, watu wanapingana na serikali na kwa nini watu waache kazi zao, waache kufanya vitu vyao, waje wakae hapa kupinga serikali kufanya kazi yake. Siwezi jua na siwezi pia siwezi gusia sana hapa, lakini kitu kimoja ambacho naweza nikawa na ndio kitu kimoja ambacho naweza nikawa nataka kukazia ni kwamba ifike wakati wakongomani tuwe na uelewa mkubwa.
Ya
Sawa? Masuala ya siasa yasiwe yanatupeleka tu kwenda kwenda. Oh, kiongozi fulani amekamatwa, watu mnaenda tuingie barabarani. Tuingie barabarani, sijui tufanye maandamano. Hapana, hapana. Sheria zipo za nchi na kanuni za sheria zipo zinafanya kazi yake. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa atulie, akae nyumbani kwake, asikilizie sheria itasema kitu gani, kwa sababu Moïse Katumbi kuja kuwekwa chini ya ulinzi haimaanishi kwamba amehukumiwa.
il y a plus de multitude de personnes.
Sio kuhukumiwa, bado kuna vitu vya kufanya.
En commençant dehors,
Ana mawakili wake, sheria iko pale, ataenda mahakamani, atasikilizwa kesi yake. Kama ni kesi ya mahakamani, ataenda mahakamani na atasikilizwa, lakini sio kuja kupoteza muda hivi usiku, mnaacha watoto, mnaacha waume zenu, watu wanakuja wanakaa hapa hivi, wengine wameacha wake zao manyumbani, ama wote wako hapa, mnapigwa na mbu, mnashinda hapa, inakuwa haina maana, haina maana. Kwa hiyo ifike wakati wa Kongomani tuwe tunaelewa, watu muwe mnaelewa kwamba hiki ni swala la serikali, haya ni mambo ya siasa. Tuache wanasiasa wenyewe wafanye vitu vyao, tu tunafanya vitu vimoja. Wakati wanasiasa wanaelewana, eski wanaoitaga wananchi kwamba njooni sasa tumeelewana bwana, tumeelewana na tumeongea hivi na hivi, mimi ndapewa hiki na hiki na hiki na hiki, na nyinyi wananchi chukueni hivi. Hawahitaji. Lakini wakati wa shida zao ndio nasikia sasa, wananchi simameni, tupinge matokeo, tufanye hivi, tuandamane. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameshindwa kuelewana. Lakini wakielewana hawatawaita. Kwa hiyo tusiwe tunapelekwa na zile pressure pressure, pressure pressure, watu mnaenda. Hapana. Hebu angalia kwanza hii video yote mwanzo mpaka mwisho.
Il y a plus de multitude de personnes. En commençant dehors.
Allez. Hey, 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 hey.